Na wengineo, hata wana wa Israeli, Banu Israil, wana wa Yaqub, wana wa Israeli wale wa kweli kabisa, walipotakiwa kuingia katika ardhi hii walitakiwa kuingia kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na walipoasi Allah subhanahu wa ta'ala akawaadhibu, na waliporudi katika usawa waliingizwa katika ardhi hii, wakamakinishwa ndani yake, wakakaa kiasi walichokaa. Walipofanya uharibifu walitolewa katika ardhi ile. Uharibifu ulikuja mkubwa sana, wakavunjwa vunjwa wana wa Israeli, wakatolewa katika miji yao ile, wakatawanywa katika ardhi. Ni historia inahitaji kufafanuliwa, lakini Qur'ani imeeleza na vitabu vya taarikhi vimeeleza uharibifu wa namna ulivyopatikana mpaka ukapelekea kupotea kwa Taurati ya kweli baada ya kuteketezwa na kuangamizwa ardhi, wakazi waliopo katika ardhi ile baada ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi tunaamini kwamba ardhi ile wenyewe hasa ni ibadullahi salihun, waja wa Allah waliowema. Na ndio maana Waislamu walipokuwa katika kima cha Uislamu na kushikamana na mafunzo ya sawasawa, Allah subhanahu wa ta'ala aliwamilikisha ardhi ile katika wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Waislamu waliingia wakaimiliki ardhi ile kwa miaka na miaka, miaka mingi tu chini ya utawala wa Umar, kisha baada yake, kisha waliokuja baada, mamia ya miaka ardhi ile iko chini ya Waislamu mpaka karibuni hapa. Kuanzia vuguvugu lilianza miaka 1800 na kitu ya kuwarudisha wana wa Israeli au hao Wazayuni, kuwarudisha katika ardhi ya Jerusalem. Harakati zimekwenda mpaka katikati ya karne 20, 1947, 1948 iliposimikwa daula ya Kizayuni pale katika ardhi ile, na mwisho wakaja wakaitangaza kwa Jerusalem ni ardhi yao na ndio mji mkuu wao. Lakini sisi tuamini watatoka tu katika ardhi ile, maadamu si wema na hawajasimama katika njia ya sawa sawa, watatoka tu, kama si kesho, kesho kutwa, au miaka 10, 200, lakini hawataweza kumakinika, hataweza kumakinika yoyote katika ardhi ile maadamu mtu huyo si mwema anayeweza kusimamia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo ambavyo sisi tunaamini. Ndugu zetu walioko pale Waislamu, almuslimu akhul muslim, kihakika hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo anavyotuambia kwamba Muislamu ni ndugu yake Muislamu. Bana Waislamu wanaoishi pale